Karibu katika makala yetu ya mwendelezo ya ufugaji wa kuku. Hapa tunazungumzia kuku wa aina mbalimbali, wawe kuku wa mayai, wawe kuku wa nyama, kuku wa kienyeji au kuku wa kisasa, ambapo utapata kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku, aina ya kuku, dawa, chanjo na vitu vingine vingi. Kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na ufugaji wa kuku, aina tatu za ufugaji wa kuku, lakini pia namna bora za uandaaji wa banda la kuku, vyombo vya chakula, maji na kadhalika. Kipindi hiki tunaendelea pale tulipoishia, ambapo leo tutazungumzia kuhusiana na uleaji wa vifaranga, ambapo hapa tunazungumzia maandalizi kabla ya kupokea vifaranga. Kabla ya kuanza ufugaji wa kuku, kitaalam inashauriwa kufanya maandalizi muhimu ya awali ya kupokea vifaranga na kuanza ufugaji wa kuku. Mambo ambayo yanatakiwa kuyafuata ni kama yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba banda la kulelea vifaranga lisafishwe na kunyunyizwa dawa ya kuulia vimelea vya magonjwa pamoja na wadudu, na liwe tupu wiki 1 hadi 2 kabla ya kuwasili kwa vifaranga. Jambo la pili ni kwamba andaa sehemu ndogo, yaani tunazungumzia bruda au kinengunengu cha kuweza kuhifadhia vifaranga katika chumba chako. Jambo la tatu ni kwamba chumba kisiwe kinapitisha upepo mwingi na matundu yanayoweza kupitisha panya, nyoka na wanyama wengine hatari. Jambo lingine ni kwamba weka maranda ya mbao au pumba za mpunga kufikia tabaka la sentimita 5 mpaka 10. Kisha juu ya maranda weka magazeti madogo ili kuzuia mvundo unaovuta wadudu wanaosababisha magonjwa ya mharo, au tunazungumzia mharo mwekundu. Jambo la tano ni kwamba andaa vyanzo vya joto. Hapa tunazungumzia jiko la mkaa, taa ya chemri au taa maalum ya umeme kulingana na mazingira yako. Jambo la sita ni kwamba masaa 5 kabla vifaranga kuwasili, washa jiko la mkaa au taa ya joto kwa ajili ya kupasha chumba kwa nyuzi joto 35, ambapo utatumia jiko la mkaa kama chanzo cha joto. Hakikisha jiko limekolea na halitoi moshi kabla ya kuingizwa kwenye bruda. Jambo la saba ni kwamba andaa vyombo vya kunyweshea, kulishia pamoja na chakula cha vifaranga, yani starter. Na jambo la nane ni kwamba andaa vitamin pamoja na glucose au sukari kwa ajili ya kuwapa nguvu vifaranga wako. Lakini hapa kuna angalizo kwako wewe mfugaji. Dawa aina ya antibiotic isitumike kwa kuku wadogo hadi upate ushauri kutoka kwa wataalamu wa mifugo. Jambo la tisa na la mwisho ni kwamba ni lazima uwe na maji safi, lakini si tu maji safi, bali maji ya uvuguvugu. Na sasa tukaangalie eneo la kulelea vifaranga, yani bruda au kinengunengu. Bruda ni kifaa maalum cha kulelea vifaranga kuanzia umri wa siku 1 hadi mwezi mmoja. Kifaa hiki husaidia kutunza mazingira ya joto kwa ajili ya kutunza vifaranga, kwa kuwa huu ni umri nyeti ambapo vifaranga wengi wanakufa kutokana na baridi au kuliwa na wanyama waharibifu. Bruda hutengenezwa kwa vifaa visivyopitisha joto kirahisi, mfano karatasi ngumu, yani hardboard, mbao, jamvi na kadhalika. Kuku wenye umri wa siku 1 mpaka 7 hukaa 50 kwenye eneo la mita 1 za mraba. Baada ya wiki moja, mfugaji anashauriwa kuongeza ukubwa wa banda kulingana na ukuaji wa vifaranga. Kimo cha bruda kinashauriwa kuwa kuanzia sentimita 45 kwenda juu kutoka kwenye sakafu ili kurahisisha huduma na kutunza joto. Na sasa tuangazie uwekaji wa matandiko. Matandiko yatakayotumika kwenye banda la kuku ni yale yenye uwezo wa kutunza joto na kufyonza unyevunyevu. Matandiko yanaweza kuwa ni maranda ya mbao, pumba za mpunga yani rice husk, maganda ya karanga, kahawa na kadhalika. Matandiko husaidia kufyonza unyevunyevu kutoka ardhini, lakini pia kwenye kinyesi cha kuku. Huzuia maradhi yatokanayo na baridi au unyevunyevu hususan kwa vifaranga. Lakini pia utahitaji matandiko yenye ujazo wa unene wa sentimita 5 hadi 10 ili kuwawezesha kuku wako kuwa katika hali iliyo nzuri. Mara unapoona dalili ya matandiko kuloana, unashauriwa uweze kuyageuza, na yakizidi kuloana zaidi yaondolewe bandani. Mfugaji anapopokea vifaranga anashauriwa avikague na kuhakikisha kuwa vina ubora wa kutosha, ambavyo havina ulemavu wa aina yoyote, vyenye nguvu, lakini pia visivyokuwa na magonjwa ya aina yoyote. Ni vyema mfugaji ahakikishe ya kwamba vifaranga wamepewa chanjo ya kuzuia ugonjwa wa mahepe, ambapo chanjo hii hutolewa na vituo vya uanguaji wa vifaranga. Ndani ya masaa 2 baada ya kupokea vifaranga na kuvikagua, zingatia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba ondoa vifaranga kwenye kasha na weka vifaranga vyako kwenye chumba au bruda au kinengunengu iliyoandaliwa. Lakini pia jambo la pili, andaa maji ya uvuguvugu yaliyo safi, weka kokoto safi kwenye vyombo vya maji kuepuka vifaranga kuloana. Jambo la tatu ni kwamba changanya glucose na maji ya uvuguvugu. Hapa tunazungumzia kijiko kimoja cha chakula mpaka 2 kwenye lita 10 ya ndoo ya maji. Kama hauna glucose, tumia sukari kijiko cha chakula kimoja kwa lita 5 za maji ya uvuguvugu. 4, wape vifaranga mchanganyiko wa glucose au sukari pamoja na maji ya uvuguvugu pekee kwa muda wa masaa 2 na wasile kitu chochote. 5, hakikisha vifaranga wote wamekunywa maji na wasiokunywa wakamate ili uweze kuwanywesha kwa lazima. 6, vifaranga wasipewe chakula chochote kabla ya kunywa maji yenye uvuguvugu wa kutosha. Baada ya masaa 2 kupita, mwaga maji ya awali yaliyochanganywa na glucose na sukari na kisha changanya maji safi na vitamini, ambapo kiwango cha kuchanganya angalia maelekezo kutoka kwa mtengenezaji na kisha ujaze kwenye kinywesheo. Jaza vyombo vya kulishia chakula cha kuweza kuanzia kwa vifaranga, yaani chick starts, na wape vifaranga wako. Vifaranga huangaliwa kwa ukaribu zaidi ili wasiloane na maji. Hakikisha hakuna maji yaliyomwagika bandani. Wape vifaranga vitamin kwa kila siku kwa muda wa siku 5 za mwanzoni. Hakikisha unaamka nyakati za usiku kuangalia tabia na hali ya vifaranga, mfano ulaji wao, lakini pia kulaliana, uchangamfu, joto, mwanga na kadhalika. Zingatia kiwango cha joto katika banda lako kinachohitajika kama ifuatavyo, ambapo kiwango hitajika ni kama ifuatavyo. Wiki ya kwanza hapa nyuzi joto ziwe 35. Wiki ya pili nyuzi joto ziwe 32. Wiki ya tatu nyuzi joto ziwe 29. Wiki ya nne nyuzi joto ziwe 26. Wiki tatu za mwanzo vifaranga wapewe joto bandani muda wote, usiku na mchana. Vifaa vya joto vikalishwe juu ya tofali kuzuia kufikiwa na vifaranga vyako. Ikiwa kuna kipima joto, unashauriwa kuangalia tabia ya mwenendo wa vifaranga, yaani katika bruda yako. Vifaranga wakijikusanya kwenye chanzo cha joto, inaashiria kuwa baridi limezidi, hivyo joto liongezwe katika banda lako. Wakiwa mbali na chanzo cha joto, maana yake ni kwamba joto limezidi, hivyo punguza joto lako katika banda. Na wakitawanyika sawia kwenye bruda lako, maana yake ni kwamba joto lako lipo la kutosha katika banda. Kama joto ni kali katika banda lako, basi vifaranga hudumaa, manyoya huota taratibu, lakini pia ulaji wa chakula hupungua, na likizidi unaweza kusababisha vifo kwa vifaranga wako. Na jambo la pili ni kwamba kama kuna baridi husababisha kichomi, yani nimonia ya kuku. Pia vifaranga hujikusanya pamoja na kukosa hewa na hatimaye husababisha vifo. Vifaranga wapatiwe chanjo kulingana na maelekezo ya wataalamu wa mifugo, chanjo dhidi ya magonjwa muhimu, ambapo chanjo hii hutolewa mara wanapototolewa. Na sasa tuangazie chanjo ambazo zinatumika, ambazo nyingi zinakuwa na maangalizo. Ambapo angalizo la kwanza ni kwamba chanjo ya minyoo irudiwe kila baada ya miezi 3 na chanjo ya kideri, yaani mdondo, irudiwe kila baada ya miezi 2. Lakini pia ya pili ni kwamba kila baada ya zoezi la chanjo kuku wapewe vitamin. Na tatu ni kwamba maji yatakayotumika kwenye chanjo yasiwe na chlorine. Inashauriwa maji yachemshwe siku moja kabla ya chanjo ili kuondoa madini pamoja na chlorine. Na nne, maji kwa ajili ya chanjo yasitumike zaidi ya masaa 2. Magonjwa sumbufu kwa vifaranga ni kama yafuatayo. Gonjwa la kwanza ni mharo mweupe. Gonjwa la pili ni mharo mwekundu, na gonjwa la tatu ni mafua. Haya ni magonjwa makuu matatu kwa vifaranga wako. Uharo mweupe husababishwa na bakteria, ambapo kupitia kwenye mayai hadi kwa vifaranga au kwa kugusa kitu chenye vimelea vya ugonjwa. Dalili zake ni kama zifuatazo, ambapo hapa huathiri zaidi vifaranga kabla ya umri wa siku 30. Vifaranga huanza kuonyesha dalili kuanzia wiki ya kwanza na kuendelea. Vifo vingi hutokea kwa vifaranga wenye umri wa wiki 2. Vifaranga hujikusanya pamoja na kutetemeka kama waliopatwa na baridi. Vifaranga hulegea mabawa, kuzubaa, hamu ya kula hupungua kwa tabu na kuweza kupiga kelele, huchechemea na kuweza kuanguka kabla ya kufa. Vifaranga huharisha mharo mweupe kama chaki na kinyesi huganda sehemu ya kutolea haja. Vifo huweza kufikia 50%. Kinga kubwa ni usafi wa banda, vyombo pamoja na mazingira yake. Kinga ya pili, ondoa kuku wenye magonjwa au ugonjwa na usitumie mayai yenye ugonjwa kuengua vifaranga. Kinga ya tatu au tiba ya tatu, tibu kwa kutumia dawa zinazoshauriwa na wataalam, hasa zenye salfa. Vilevile tiba mbadala kutumia ni vitunguu swaumu, ambapo hapa chukua robo kilo ya vitunguu swaumu, toa maganda, kisha twanga, changanya na maji kiasi cha lita 1, kisha chuja na kuwapa maji yake kwa muda wa wiki moja au juma moja. Njia nzuri ya kuzuia ni kuweza kununua vifaranga toka chanzo cha wakala aliyesajiliwa, kwani wanakuwa hawana maambukizi na wanapatiwa chanjo siku ya kwanza tu toka wameenguliwa. Maambukizi hupatikana kupitia kwa kuku mzazi mwenye vimelea vya ugonjwa huu, lakini pia mashine za kutotolea ambazo hazijafanyiwa usafi, chakula, kinyesi pamoja na maji yenye vimelea. Tuzungumzie mharo wa damu. Dalili zake ni kama zifuatazo. Ugonjwa huu hutokea zaidi kwa kuku wenye umri wa kuanzia wiki 2 mpaka 3, ambapo kuku huanza kuharisha kinyesi chenye rangi ya kahawia, yani damu ya mzee brown, ambapo hali ikizidi hutoa kinyesi chenye rangi ya damu. Dalili nyingine ni kwamba hudhoofika, na dalili ya mwisho ni kwamba hushusha mabawa au kuvaa koti. Hii imekuwa maarufu sana kwa kuku wengi, hasa wanaofugwa kienyeji. Kinga na tiba ni kama zifuatazo. Kinga ya kwanza ni usafi wa banda pamoja na mazingira yake. Kinga ya pili ni kuepuka unyevu ndani ya banda lako, na kinga ya tatu, kuku wagonjwa watengwe. Kinga ya nne ni kwamba unaweza kutumia dawa inayochanganywa kwenye chakula, lakini pia unaweza kuwatibu kwa kutumia dawa zenye salfa. Na tiba asili pia unayoshauriwa kuitumia ni mchanganyiko wa maji, kitunguu swaumu pamoja na tangawizi iliyopondwa pondwa vizuri. Maambukizi yake pia hupitia kwenye banda lisilofanyiwa usafi, vyombo vya chakula, maji, kinyesi na kitu chochote chenye kimelea au vimelea, yani maranda yenye unyevunyevu pia ndani, yanaweza kusababisha magonjwa haya. Na hizo ni hatua za ufugaji au uleaji wa vifaranga. Hatua inayofuata tutakuja kukuelezea namna ya uleaji wa kuku kutoka katika hatua ya kwanza ya kukuza vifaranga kutoka siku ya kwanza mpaka watakapofikia umri au hatua ya ukubwa, ambapo hapa hatua inayofuata tutakuja kuzungumzia namna ya kufuga kuku ambao tayari wameshakuwa.